Karibuni sana hapa kwa Bibi wa Afrika na wakaribisheni sana. Kama ndo leo unaanza kututembelea hapa, basi usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe, na pia usisahau kuweka like, usisahau kushare, usisahau kutuandikia comment yoyote ile kulingana na vitu ambavyo umejifunza kupitia hili somo la leo ama hili darasa la leo. Leo nimewaletea topiki ambayo ni topiki nzuri, ni topiki pambe, ni topiki ambayo itapata kuwasaidia sana wale ambao wanateswa na mapenzi. Je, wewe unateswa na mapenzi? Mwanaume wako ama mwanamke wako hakutaki tena ama hataki kukupigia simu, amekublock na huna mawasiliano naye na haujui nini chanzo, hakuna kitu chochote ambacho umemfanyia. Leo basi nakwenda kukupa sululu ambayo itaweza wewe kukusaidia na kuweza kurudiana na huyo mpenzi wako ama huyo mwenza wako. Lakini kabla sijaenda mbele kabisa kuelekeza hili somo ama hili darasa, naomba nikukumbushe wewe mpenzi mtazamaji kwamba inatakiwa kwanza usafishe mwili wako kutoa nuksi ama vifungo ambavyo viko katika mwili wako kabla hujakwenda kuanza hili zoezi ambalo nitakwenda kulielekeza huko mbele. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa ufanye, itatakiwa utumie chumvi kujiosha walau siku 3. Kuna wengine wanaachwa na wapenzi wao kwa sababu ya wivu ama fitina za watu wa karibu yao. Yaani mtu wa karibu yako anaweza tu akawa na ile hali ya kijicho ya kukuonea kijicho ili usiweze kufanikisha mapenzi yako kwa sababu ya wivu. Pengine naye pia hakuna chochote ambacho kinaenda kwake sawa, anaona bora wote mkawa sawa. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kitu kama hicho. Na kitu kingine ambacho inatakiwa uzingatie, hakikisha kwanza kama umemkosea huyo mtu ama wewe ndiye ambaye ulikuwa na makosa, inatakiwa ufanye toba kwanza kwamba ni mimi nimekosea, basi nataka huyu mwenza wangu arudi na hanisamee kwa kile kitu ambacho mimi nilikifanya. Lakini kama ulifanya mwenyewe na yeye akaamua kwenda, utakapofanya bila kujisemea mwenyewe kwamba ni kweli na kukili ulikosa, lakini ni kwa bahati mbaya, inawezekana kabisa kazi yako isiweze kwenda kama vile ambavyo ulitarajia. Kitu kingine, inatakiwa mazingira yako ambayo unaishi ama unakaa yawe mazingira ambayo ni masafi. Yani hakikisha sehemu yako ambayo utafanyia shughuli iwe safi. Safisha, panga vizuri, dekia chumvi, lakini pia unaweza ukatumia manukato mbalimbali katika sehemu yako hiyo ama chumba chako ili kuleta nguvu ambayo ni chanya, yani kukaribisha viumbe ambao ni wema, na hawa ndio ambao watatumika pia kukusikiliza na kukufanikishia lile ambalo ulitamani litokee katikati yako wewe na huyo mpenzi wako. Vitu nilivyozungumzia hapo ni vitu ambavyo ni muhimu sana, unapaswa kuvianza kabla hujaanza hili zoezi. Kitu cha kwanza kabisa inatakiwa utafute udi ambao ni udi lozi. Kitu ambacho kitafata itatakiwa utafute asali. Tafuta asali ambayo ni asali mbichi. Tafuta karatasi jeupe, lakini utatafuta dhafalani nyekundu. Kama utakosa basi utatumia peni nyekundu. Ukipata dhafarani nyekundu itakuwa vizuri sana. Utachukua hiyo dhafarani nyekundu, utachukua na mwiba wa ua lozi na utaandika jina katika hilo karatasi. Kama utakosa utachukua tu peni nyekundu utaandika jina katika Hilo karatasi. Kama unalijua jina la mama yake itakuwa vizuri, utaandika jina lake na mama yake. Lakini kama unajua pia hata na tarehe yake ya kuzaliwa, basi itakuwa vizuri, utaandika jina lake na la mama yake, ama majina yake unayoyajua wewe. Kama na ya baba yake ni sawa, kama matatu yote unayajua baba yake na babu yake ni sawa, unaweza ukaandika, na chini utaandika tarehe yake na mwezi wa kuzaliwa. Lakini kama hujui tarehe, basi utaandika majina, utaandika majina tu. Na kitu kingine ambacho inatakiwa uzingatie ni kujua majina yake. Kama hujui majina yake, basi itakuwa ni ngumu sana kufanya hili zoezi. Kama unajua jina lake moja, pia itakuwa ni ngumu sana kufanya hili zoezi. Uweze ukaandika tu Juma, Juma nani, wakina Juma wako wengi, ama Msa, Msa wakina nani, wakina Msa wako wengi. Kwa hiyo itatakiwa uandike majina mawili walau, ama uandike na hiyo tarehe yake kama unaijua vizuri. Basi baada ya kuandika, utachukua hiyo asali utapaka katika hayo majina na utaanza kufukiza taratibu hayo majina ambayo umeandika kwenye karatasi na kunuia kile kitu ambacho wewe unataka. Hakikisha unapofukiza na huo udi hilo karatasi lako, kipande hicho kidogo, hakikisha pia unakuwa unahisi kwamba unazungumza, yani unampa amri huyo mtu akufanyie vile ambavyo wewe unataka. Na wakati unanuia utakuwa unazidi kuongea wewe majina yako na pia kumzingatia yeye majina yake. Mimi fulani mzaliwa wa fulani, na kuita fulani mzaliwa na fulani, kuanzia leo usile usinywe bila kunipigia simu ama bila kuishi na mimi ama bila kunioa ama bila kukuoa. Kwa hiyo hakikisha unafanya kitu kama hicho. Endelea kufanya hivyo mpaka manuizi yako yatakapoisha. Baada ya hapo utachukua hilo karatasi lako na utalikunja vizuri na utafungua, utachukua simu yako, utatoa cover la simu yako, utaweka hicho kikaratasi chini ya hilo cover la simu yako. Kama utaona ni mtihani kuweka kwenye cover la simu yako, basi unaweza ukaweka kwenye mto wako unaolalia. Hakikisha huo mto unautumia wewe peke yako na unalalia wewe peke yako. Kama mko watu wengi katika sehemu unayoishi, hakikisha mto wako unakuwa na zipo kwa ndani. Kwa hiyo utafungua zipo na hicho karatasi utakiweka kwa ndani, foronyo utaliweka nje, ili mtu hata anapotoa lile foronyo, labda anataka kwenda kufua, basi ile kazi yako itakuwa vile vile haitopata kuharibika. Kumbuka, dawa ni siri yako. Dawa sio sehemu ya kumtangazia kila mtu kwamba mimi nafanya hiki, mimi nafanya kile, na endapo mtu mwingine ataona shughuli yako, basi mara nyingi sana huwa shughuli inaharibika. Na hakikisha unapokuwa unafanya, iwe ni siku ya Jumapili ama iwe siku ya Ijumaa, na muda wa kufanya ni muda wa saa 12 mpaka saa 1 asubuhi ama saa 9 usiku. Unaweza ukaamka pia ukafanya hili zoezi kama ambavyo nimefundisha ama ambavyo nimekusudia. Kwa hiyo utatafuta muda huo niliousema. Kama utaona kwamba mazingira yako labda hiyo mida inakuwa inakubana, basi angalia ile siku ambayo utakuwa free nyumbani, umemaliza shughuli zako, unataka kuelekea kulala, unaona kuna utulivu mazingira yako yote unayoishi, kuna utulivu wa hali ya juu, wewe ndipo ambapo utalifanya hilo zoezi lako ambalo nimetoka kukuelekeza. Kitu kingine, inatakiwa kuwa na imani, kwa sababu unapokuwa na imani lile jambo lako linakwenda kutokea kama vile vile ambavyo wewe ulipanga litokee. Lakini unapokuwa na wasiwasi ama unapokuwa na hali ya majaribu kwamba okay, ngoja nijaribu kwa sababu bibi kasema hivi, acha nimjaribu nione kama hiki kitu kitafanya, automatic hata kile kitu wewe mwenyewe kitakujaribu, kwa sababu si mimi ambaye nakupa hiyo nguvu ya wewe kufanikisha vile ambavyo unataka. Mimi ni mtu ambaye nakucholea ramani ya wewe kufika ambapo unataka. Kwa hiyo inatakiwa ufate ramani kama ambavyo nimekuelekeza ili uweze kufikia pale ambapo unapataka. Utakapofanya vizuri, basi ulimwengu utakusogezea vile ambavyo wewe unataka. Nguvu ya ulimwengu itakupa vile ambavyo wewe unataka, kwa sababu kila kitu kinatoka katika ulimwengu. Unapokuwa unafanya hicho kitu, basi kuna wale viumbe ambao wanakuwa katika ulimwengu, wale viumbe ambao ni wazuri pia wanakuwa wanahusika katika masuala ya mapenzi. Kama jini mahaba anahusika masuala ya mapenzi, basi ataweza kukufanikishia lile jambo ambalo wewe unatamani litokee katika maisha yako, kwa sababu umeomba ukiwa pia na nia. Na unapoishi pia inatakiwa uwe na mawazo ambayo ni hasi, yani unakuwa kama na kwamba tayari jambo lako limeshatimia. Anza kukumbuka yale mazuri tu ambayo ulikuwa unafanya na huyo mtu, yale mambo ambayo ulikuwa unapitia na huyo mtu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuwa unafanya hicho kitu, utapata majibu mazuri kwa haraka kuliko kuwa katika hali ambayo ni ya chuki, kufikiria alivyokuwa anakuumiza, alivyokuwa anakufanyia. Hauwezi ukapata majibu ambayo ni mazuri, kwa sababu siku zote ukivuta kitu kizuri, kitu kizuri kinaenda kwenye uzuri na kitu kibaya kinakwenda kwenye ubaya. Kama wewe mara nyingi maisha yako unaishi katika hali ya ubaya, mara nyingi kila kitu kwako utakivuta kibaya, utavuta watu wabaya, kila kitu kitakachokuja kwako kitakuwa kibaya, kitakuumiza. Kila kitu utakachokipata utaona katika hali ya uzuri, lakini bado kitafanya ubaya, kwa sababu maisha yako wewe mwenyewe umeamua kuishi katika hali akili ya ubaya. Kwa hiyo penda kuishi katika hali ya akili ya uzuri ili uweze kuvuta vitu vizuri, pia mawazo mazuri, kila kitu kitakuja kizuri. Basi kwa leo mimi niishie hapa. Kama utakuwa umependa hili darasa ama kuna vitu ambavyo umejifunza, na kuomba usiache kulike, lakini pia usiache kuandika komenti yako, kuchangia chochote ambacho unakijua, lakini pia usiache kuuliza swali lolote ambalo unaona kwamba litakusaidia wewe kukamilisha hili zoezi lako ambalo unakwenda kulifanya. Nikutakie mafanikio mema na kwaheri, bye bye.